Dube ameshafunga goli 14 katika ligi kuu ya Tanzania.
Mwaka gani huo? Amefunga nani Mukwala amefunga goli 20 kwenye ligi ya Ghana.
Watu wanashindwa.
Nasema hivi mwandishi, wewe umezungumzia magoli ya mwaka jana 16. Mimi nakupa magoli 20 ya mwaka jana ya nani? Nani yuko juu?
Lakini Dube ni ana experience na ligi kuu ya NBC, lakini pia ameshafunga goli nyingi akiwa kwenye NBC.
Sasa ndo tumpongeze mwenye experience ana goli, asiyekuwa experience ana nini?
Ana goli.
Huwezi kukompea watu hawa.
Lakini Dube watu washaona ubora wake kuliko bado Mukwala hajaonyesha.
Na sisi Simba tumeona ubora wa Mukwala ndio maana tukamsajili.
Lakini bado hajaonyesha kile ambacho amewahi kuonyesha mastaka wengine.
Kwa Simba sisi katuonyesha kashatufungia goli kwenye ligi.
Ala, sasa goli moja Kisugu katika michezo 6.
Goli moja kama hili dogo, je, Dube analo?
Dube hana.
Basi nani zaidi kati ya Dube na Mukwala?
Lakini Dube ni striker wa klasi ya juu kuliko Mukwala.
Kinachojulikana kwamba klasi ya juu ni nini kwenye ligi ya NBC?
Ni fomu ya mchezaji.
Nasema hivi, kama fomu ya mchezaji basi tumzungumzie Ateba, ana fomu nzuri ya uchezaji kuliko Dube. Nasemaje?
Sawa, lakini Ateba fomu yake ni ya muda mfupi.
Bwana waandishi, niwashukuru sana. Asante sana.
Vraiment na kati ya mboka ya Tanzania. Eza danger.
Wanasema mmecheza na Kibonde.
Kibonde na wenyewe wacheze na Kibonde. Kibonde yuko mwenye ligi kuu. Nimecheza football ya juu sana. Football angalia unacheza na nani? Unaangalia timu yako inachezaje?
Ndio.
Ile form aliyoonyesha leo Mukwala, hata umchukue sasa hivi umweke pale Man City anagombea namba na Haaland.
Mukwala.
Haaland. Form ambayo yuko anaonyesha leo.
Mukwala watu wanasema mmepigwa.
Wao ndio anapigwa. Chukua Mukwala mpaka sasa ana goli ngapi?
Moja.
Assist ngapi leo tu? Goli yote yuko na usiku. Goli mbili. Assist mbili. Katika ushindi ya goli 3. Ina maana asingekuwa yeye tulikuwa tunashinda goli 1. Kiwango ya juu sana Master Mangala. Mukwala ashaanza kutoa Mukwala. Mukwala ashaanza kutoa Mukwala. Mwite bana boy.
Unazungumzaje mchezo MCPT?
Ilikuwa match ya bie sana. Tumefurahia, tumeenjoy sana, tumecheza vizuri sana kuanzia kipindi ya kwanza mpaka kipindi ya pili. Unajua hii Simba tulikuwa tunatamani kuona jinsi inacheza, ndio kama hivi jinsi inacheza. Tusepeni. Kwa timu inacheza vizuri sana, nimependa sana Mukwala jinsi anacheza, nimependa sana pia tunasema pia nani hata Petit nani Mutale, jinsi ambayo anacheza, Valentino, Fabrice Luamba Ngoma leo alikuwa mwenye fomu ya juu sana. Leo alikuwa na kazi tatu uwanjani. Kaba, kupiga pasi. Uko unaona, kuongoza timu kama captain. Alafu alikuwa na kazi ya kutranslate, kutafsiria wenzie maelekezo za mwalimu. Kazi ile. Ogope mchezaji. Alikuwa mwenye kiwango ya juu sana Fabrice Luamba Ngoma, mwana poto. Tumefurahi sana.
Mmeanza kuzipunguza pointi.
Tumefurahi sana. Zile tutapunguza tutatangulia. Itapungua alafu itatangulia. Ni kama sahihi hapa. Ni kama msafara ya rais, hata mtangulie mtasimamishwa tu. Msafara isonge mbele. Kwa wale ambao wanatangulia watu wa kawaida. Msafara ya rais iko naanza sasa. Tapitwa tu.
MCPT, Engineer Hersi amepewa tuzo. Mmoja wa watu wenye mchango mkubwa kwenye soka la Afrika.
Mchango ipi? Hebu tuangalie tu mchango ipi au mchango ya ndoa? Mchango ipi? Mchango ya ndoa. Kitu gani nafanya mwenye soka wa Afrika? Na waliomupa tuzo wa nani? Wa nani? Mtu yani alimpatia tuzo.
Wafaransa tuzo.
Watu wanakala tu hotelini, wanakula alafu wanaangalia tuzo za kutengeneza matuzo ya mchongo. Kitu gani uko nafanya? Hivi kweli umupatie eti Engineer Hersi amefanya vitu makubwa mwenye soka wa Afrika? Master Nangana. Kwa kitu gani? Amefanya kitu gani? Kitu gani ambaye anafanya? Kwa muda gani? Sasa watu wako wafanya vitu ya juu sana. Eti kweli eti engineer tunampatia tuzo iko anafanya vitu kwa mwenye soka wa Afrika. Kitu gani? Hamuna. Maneno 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 maneno. Wanangoma.
MCPT
Tuzo wanatengeneza wao, wanapongezana wao, useme eti tuzo ya watu gani? Hiyo watu waliotoa tuzo ushaisikia?
Sawa. MCPT.
Tuzo ambazo tuko nazijua zinaeleweka. Ila hii matuzo ya kupeana tu mlikutana msibani.
Unapiga masoli mwenye vikao ya harusi, useme leo hii matuzo. Kitu alikuwa anafanya mwenye soka wa Afrika.
MC Beti, Simba na Yanga wote mpo kwenye vilabu bora barani Afrika kwenye awards za CAF.
Simba iko mwenye top 10 Afrika.
Kwenye vilabu vinavyogombania awards vilabu bora Afrika. MC Beti, hebu nielewe vizuri. Simba na Yanga mpo katika kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora barani Afrika. Unazungumzaje achievement hiyo?
Ni mafanikio ya juu sana, ila Simba wala Yanga achukui.
Eh?
Simba wala Yanga achukui klabu bora Afrika.
Kwa nini wasichukue?
Hatujafikia level hiyo. Pana wa Ali, pana wa nani? Mama. Pana wa Ali, pana wa vilabu vingine. Huwezi sema eti kwamba Simba wa Yanga iweze kuwa pale juu. Hatuwezi. Ila tu kitendo kuwekwa pale kama chombeza. Yaani si pale tumewekwa kama chombeza.
Chombeza kwenye chips.
Ehe, chombeza. Usipowekewa chombeza haimaanishi kwamba huwezi kula. Kwa Simba na Yanga mwenye vilabu bora Afrika ni chombeza. Yaani chipsi yai, ila lazima weke na chombeza. Pilipili kwa mbali, ukwaju, chachandu, chombeza.
Kwa upande wa Diarra naye anaweza kurudi na tuzo.
Chombeza.
Diarra yupo lakini
ndio nasema chombeza na yeye.
Amefanya makubwa Djigui Diarra.
Kitu kama nini? Mwenye soka wa Afrika. Utalinganisha pale, yuko goalkeeper ya Kongo Mpasi. Timu yake imefika mpaka nusu finali. Mashindano makubwa ya Afrika, AFCON. Upande wa timu ya taifa.
Sawa.
Na kombe ya dunia.
Kwa
klabu na nini? Ndio mchuano wa kimataifa. Amefanya kitu gani?
Kwa hiyo hawezi kupata tuzo.
Chombeza.
Sawa bwana MC Beti.
Ile ni chombeza.
Pasi milioni. Kama kaa. Jinchazi ya wa.
Kama kawaida. Ndio Simba Plaza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Shughuli shaisha. Tumetoka Mbeya bado tuna uchovu game wetu na Prison. Kwa tumekuja hapa tushapiga jamaa, tumepata alama tatu. Tunapumzisha mwili tarehe 29 tunapiga JKT na pili. Tukitoka hapo tunaenda zetu Kigoma na Mashujaa. Kwa hiyo ndo kama hivyo, na wewe nyumbani mapema kwenda kupumzisha mwili. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana.
Mmecheza na Kibonde wanavyosema watani.
Kibonde? Kwani si ndio kule kwao walipopata sare wakashangilia sana. Tumewapiga wao na ndugu zao na wadhamini wao. Hii ndio Simba Blaza. Tumewapiga wao na ndugu zao na wadhamini wao. Hii ndio Simba Blaza.
Kapombe mzee leo karudi Shomari Kapombe.
Mshamba elewi. Mshamba elewi kakaangu. Wale wote mimi kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho tulipata. Wale wote aliyokula amekula. Nimefurahi sana mimi hapa, mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi sana. Back to back tumetoka Mbeya tumepata matokeo.
Pasi ngapi zimepigwa
leo? Pasi zilikuwa nyingi sana. Leo pasi ilikuwa milioni 950 tu kaka. So nyingi kivile. Debora Fernandes Mavambo aka Ali Paguti, mtu mbadi hatari kaka.
Wenyewe watani wenyewe wanakubali ule mziki wa ule mtu.
Mimi sijaongelea mtu mwingine bwana. Mimi naongelea timu yangu. Hiyo unasema wewe kaka.
Sasa wanakubali ule mziki wa Mavambo?
Haina ubishi. Mavambo anacheza timu aina yoyote ile katika dunia hii, iwe Barcelona, iwe Liverpool, iwe Manchester, Arsenal, Ghana, timu yoyote Debora Fernandes hawezi kwenda kule.
Yanga Afrika.
Ataenda kupasiana pasi na nani kaka yangu?
Yanga Afrika.
Hata kwenda kupasiana na nani?
Siko Chama Mafaulo sasa hivi wanamuita.
Paulo. Lote bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichokipata kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi sana kaka.
Mbona umesikia Chama Mafaulo umecheka?
Nimecheka na nimeendelea kufarijika, nimeendelea kufurahi.
Kwa hiyo unakataa soma Mafaulo?
Sio Mafaulo, yule Chama Kayoko. Chama Kayoko.
Juzi kafunga faulo mbili.
Wapi ndio?
Si hapo?
Au naangalia umecheza na nani na ilikuwa kwa vipi? Sisi Simba Sports sio siri ndugu yangu. Kama tutakuwa na waamuzi wenye kuchezesha fair, matokeo yake ndo kama hii. Wana Simba ndo wanaendelea kufurahi, mipasi na kuaga mingi sana kumwai. Kama leo nimeendelea kufurahi, mpira lilikuwa zuri sana kakaangu. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Hawa na Mungu kilichowaponza akili yao yote walikuwa wanawaza ile bei ya korosho ilipopandishwa, kwa akili yao yote ikamia kwenye bei ya korosho. Hawakujua kwamba naenda kukutana na mnyama Simba.
Simba Ulaya.
Yes kaka.
Umemaliza.
Malizika kama ambavyo unaona hapo, marafiki zetu kutoka sehemu mbalimbali. My friend, how are you?
Fine, and you?
You are good?
Yeah.
Where come from?
We come from France.
You come France?
Yeah.
Do you like Simba?
Yeah. Yeah, of course. It was a good match. Mutale is the best player.
Mutale.
Mutale, very good player, bro.
Jean Charles Ahoua, how do you comment to the performance of Jean Charles Ahoua?
Chagawa was a good performance, but he has to score another goal. He had many times to score the goal.
Yes.
Yeah, we have to come then. Thank you very much.
Okay.
Thank you.
Okay.